Haleluya. Nani moyo wake umejawa furaha kuwepo katika huduma asubuhi ya leo? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It is indeed a privilege to be here this morning again. In the second day that we learn on leadership and discipleship. Of course, we family matters, and we are blessed to have one of our own, Mr. Brian Ten. Amen. We are thankful, very grateful for what the Lord spoke to us yesterday. And it is my hope that, yes, there will be some changes in the spiritual realm, in terms of leadership, in terms of relationship with God. And today also we are asking the guidance of the Holy Spirit to minister to every one of us so that we can learn and be able to teach after the seminar, end of day, tomorrow. Are you ready to welcome Mr. Brian on the pulpit? Are you ready? Oh, hallelujah. It is my honor now to welcome you. Tenny, and yes, your translator. Hallelujah. Makofi hayatoshi, naomba tusimame. Oh, hallelujah. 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 Amina.
I wonder if you would sing a song with me.
Ninatamani sana ili kwamba muweze kuimba wimbo mmoja pamoja na mimi.
I haven't heard this song sung properly in a long time.
Na sijawahi kusikia wimbo huu vizuri kwa wakati mmoja. Wimbo unaoitwa hivyo. Naomba tuimbe wimbo huu wote. Haya, watu wa praise njoni hapa tuongoze. Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili
Bwana wastahili,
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 Bwana Yesu ulikufa msalabani
Brought my big Bible today.
Leo nimekuja na Biblia kubwa sana,
My eyes can't see that little one anymore.
kwamba macho yangu hawezi kuona vizuri yale maandishi madogo madogo.
Let's see, where am I looking for here? There we go. I'm in 1 Peter chapter 2.
Bado naendelea na Petro wa kwanza sura ya pili.
Many years ago, well, a long time ago, about 50 years ago,
Miaka mingi sana iliyopita, miaka kama 30 iliyopita,
I went to Bible college.
nilienda chuo cha Biblia.
And just so you know how qualified I am and how much credentials I have to stand before you,
Kwamba unaweza ukagundua sasa ni sifa kwa namna gani ninazo sifa za kusimama mbele yako.
I have a whole 3 months of Bible college training.
Nilikuwa kwa miezi mitatu katika chuo cha Biblia.
But during that time in Bible college, I decided I wanted to memorize some scripture.
Wakati nikiwa katika chuo cha Biblia niliamua kwamba ninahitaji niyajue maandiko vilivyo.
And so I had, if any of you are old enough to remember what a cassette player is.
Sijui kama mnaweza mkakumbuka ile cassette player. Zile kaseti zilikuwa na kanda za kuzunguka hivi, nazikumbuka.
Anyway, oh, okay. A few that are almost as old as me.
Najua kwamba walio wengi mnakubaliana na mimi
I had a cassette player and I recorded the whole book of James and the whole book of 1 Peter. I recorded it in my own voice.
kwamba wakati nikiwa chuoni nilichokifanya nilirekodi kitabu kizima cha Yakobo na kitabu cha Petro,
And then I had a little round speaker that I put under my pillow at night.
na nilikuwa na spika ndogo ambayo nilikuwa nikiweka chini kwenye meza yangu wakati wa usiku, alafu nasikiliza.
And I played those two books, and back then, my mind was sharp enough that just by listening to that and falling asleep, I memorized those two books of the Bible.
Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa nikisikiliza vitabu hivi viwili wakati nataka kulala, naweka pale nasikiliza mpaka najikuta kwamba nimelala. Kwa hiyo mawazo yangu yalienda sana katika vitabu hivyo viwili.
Now, I'm sure that lots of you, most of you, have Bible verses that you've memorized.
Na naamini kwamba kati yetu hapa walio wengi tunayo mistari fulani ya Biblia ambayo tunaikariri na tumeikumbuka.
And I wish I could tell you that I had memorized many other books of the Bible.
Na naweza nikakwambia mimi ni kitu gani ambacho nimekariri zaidi ya vitabu vingine vyote katika Biblia.
I haven't done that, but I can tell you that those two books, especially 1 Peter, is still fresh in my heart. I couldn't recite the whole thing to you today,
Anasema kwamba ninataka nikuhakikishie kwamba katika hivi vitabu viwili, hasa kitabu cha Petro wa kwanza, ni kitabu ambacho nimekiweka sana moyoni na naweza nikakisema chote hapa mbele yako.
but I will tell you that I understand the message, the riches of 1 Peter more than any other book in the Scriptures.
Na nakwambia kwamba mimi ninakielewa kitabu hiki na ninajua ule ujumbe ulio katika kitabu cha Petro wa kwanza kuliko vitabu vingine vyote katika Biblia.
And at the beginning of 1 Peter, he's talking, as I said yesterday, to those who were scattered by persecution in the church from Jerusalem all to the far places.
Na katika kitabu sura ile ya kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza kinazungumza habari ya wale wote ambao waliweza kuondoka, walikimbia kulingana na yale mateso ambayo yalikuwa yanawakuta wakati ule injili ilipokuwa ikianza.
And in the first chapter, he just says the riches that we have, and what we have was prophesied long ago, but those who prophesied knew that it wasn't for them, but it was for us now.
Na katika kitabu hiki pia sura ya kwanza inazungumza utajiri ambao sisi tunao unaopatikana katika kitabu hiki, na kwamba mambo yanayotokea sasa yalizungumzwa na manabii zamani, na wale manabii walijua kwamba yale yatakuwa ni kwa ajili yao, lakini sasa wao hawakuyapata, yapo kwa ajili yetu sisi ambao tupo sasa hivi.
And he says what we have in Jesus Christ is so amazing. Even the angels wish they could understand it. I wish they could have part of what we have in Christ.
Nasema kwamba mambo tunayoyapata katika Kristo ni mambo ambayo ni mazuri sana. Hata malaika wa mbinguni wanatamani kama na wao wangeweza kupata haya sisi tunayopata katika kitabu cha Petro wa kwanza.
And then in chapter 2, verse 9,
Katika sura ile ya pili mstari ule wa 9
talking about the miracle that we have received in Christ,
nazungumza habari za miujiza ambayo tunaipokea katika Yesu Kristo.
he says, now you are a chosen generation.
Nasema kwamba wewe ni kizazi ambacho kilichoteuliwa.
You used to not, in times past you had no hope, you were without God, you were just lost in sin, but now you are a royal priesthood, a holy nation, a people for God's own possession.
Anasema si kama ilivyokuwa zamani tulivyokuwa tunaishi tu vile tulivyopenda, hatukuwa na nafasi yoyote mbele za Mungu, lakini sasa hivi sisi ni taifa teule mbele za Mungu.
And verse 10 says, once you were not even a people, but now you are God's people.
Na mstari ule wa 10 inasema kwamba hapo mwanzo nyie hamkuwa ni watu wa Mungu, hamkuwa wana wa Mungu, lakini sasa ninyi ni wana wa Mungu.
And once, long ago, before you were saved, you hadn't received mercy, but now you've received mercy.
Na ikitokea kama mtu ulitaka labda kutoka kwa ajili ya kufanya huduma, zamani usingeweza kupokea kitu chochote, lakini sasa hivi kwa upendeleo uliopo, unapotoka kwa ajili ya huduma ya Mungu, kipo kitu ambacho unakipokea.
Today we're going to talk about discipleship.
Leo tutaenda kuzungumza habari za wanafunzi wa Yesu,
Because Peter is saying here that God has called you out of darkness into his marvelous light.
kwa sababu Petro anatuambia kwamba Mungu amekuita kukutoa katika giza ili kwamba uje katika uzima wa milele.
And by the grace of God, that miracle has happened to everyone here today.
Na kwa ajili ya neema ya Mungu muujiza huo umetokea kwa kila mmoja aliyoko hapa siku hii ya leo.
And when we talk about discipleship, we're talking about those people out there.
Na tunapozungumza habari za wanafunzi wa Yesu, tunazungumza habari kuhusu hao watu walioko huko nje.
And you understand the great difference between those who are without hope and without God
Na unaweza ukagundua tofauti iliyopo kati ya wale wote ambao hawana tumaini wala hawana Mungu
and the position in Christ that God has brought you to today.
na nafasi ulionayo katika Yesu Kristo ulionayo leo hii, tofauti unaweza ukaiona.
There's a huge difference in the way we used to think.
Kuna tofauti kubwa sana namna tunavyoweza kufikiria,
There's a big difference in the way we behaved then and now.
na kuna tofauti kubwa pia tulivyokuwa tukifikiria hapo mwanzo na tunavyofikiria sasa.
And what makes that difference?
Na ni kitu gani kinacholeta utofauti huu?
The Spirit of God has come to us and called us.
Na ni kwa sababu Roho wa Mungu amekuja kwetu na ametushikilia.
He's called us out of darkness.
Na ni kwa sababu Roho ametuita kututoa gizani na akatuleta nuruni.
And somewhere along the line from that point in time when God called us and said, you are mine,
Na mtu mmoja ukiweza kuangalia kuanzia wakati ule Mungu alipokuita kutoka gizani akasema kwamba sasa wewe ni wangu.
we've each one of us gone through some process of discipleship.
Na kuanzia wakati huo kila mmoja wetu alianza kufanya mazoezi ya wanafunzi wa Yesu.
For most of us, it's a long, slow process.
Na walio wengi tumekuwa tukijifunza kulingana na hizo hatua ambazo tumekuwa tukizipitia.
When Jesus left his disciples for the last time,
Wakati Yesu alipowaacha wanafunzi wake kwa mara ya mwisho,
In Matthew 28, we all know the Great Commission.
Katika Mathayo ile 28 wote tunajua agizo kuu.
We know Matthew 28:19 probably very well.
Tusome ile Mathayo 28 mstari wa 19, tusome, naamini wengi tunajua vizuri.
But let me make sure you've read the verses just before that.
Sorry, come again.
Just before 28:19
28 mstari wa 19.
is verse 16. It says, the 11 disciples went to Galilee to the mountain.
Na ukianzia ule mstari wa 16 inasema kwamba wanafunzi wale walikuwa wakienda Galilaya mpaka kwenye mlima ule alioaagiza Yesu.
Verse 17 says, when they saw him, they worshiped.
Na mstari ule wa 17 inasema kwamba nao walipomuona walimsujudia.
Now remember, this is 40 days after Jesus rose from the dead.
Na ukumbuke kwamba hapa ilikuwa ni siku 40 tu baada ya Yesu kuwa amefufuka kutoka katika wafu.
And all of these 11 men had come to believe fully that this man was God in the flesh.
Na watu hawa wanafunzi wa Yesu hawakuweza kuamini hakika kwamba mtu huyu alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Even Thomas, who had to put his finger into the holes in Jesus' hands in order to be convinced.
Hata yule Tomaso ambaye hakuweza kuamini mpaka pale alipoweka vidole vyake katika mikono ya Yesu, na yeye alishawishika.
But the end of verse 17 says, but some doubted.
Lakini mwisho wa mstari huu wa 17 inasema kwamba baadhi yao waliona shaka.
And then Jesus said to them, all authority in heaven and earth has been given to me.
Na mwisho Yesu akawaambia kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Now we heard yesterday back in John 13 that because Jesus knew that all authority had been given to him, that's why he could take that water and wash the disciples' feet. He had that confidence of where he came from.
Na tuliona jana katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15, Yesu anawaambia kwamba kwa sababu mamlaka yote amepewa yeye, ndio maana alikuwa na ujasiri na nguvu ya kuweza kuwasafisha watu miguu.
And then there's verse 19 where he says, go therefore.
Na katika mstari wa sasa 19 ndipo anasema basi enendeni.
Go therefore.
Anasema basi enendeni.
And therefore means because I have all authority in heaven and earth, that's why you are to go and make disciples of all nations.
Ile neno basi lina maana gani? Linamaanisha kwamba kwa sababu ninayo mamlaka, ndiyo maana nawaambia nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
So we do this work because of his command.
Tunafanya kazi hii kwa sababu ya amri ya Yesu.
We do this work because all authority in heaven and earth has been given to him.
Tunafanya hivi kwa sababu mamlaka yote ya mbinguni alikabidhiwa yeye.
And he's given that command to us to accomplish that.
Na sasa yeye anatupa amri ya kufanya kazi ili tuweze kulitimiza hilo agizo.
Now, if there's anybody in this room that can go and do that alone, you can, if you have the power yourself to make someone become a Christian, let me see your hand.
Nasema sasa bila hii mamlaka ya Yesu, kama yupo mtu ambaye anajua kwa nguvu zake mwenyewe anaweza akaenda kule akayatenda yale ambayo angeyatenda akiwa na mamlaka ya Yesu, kwa nguvu zako, kama upo nyosha mkono kwamba ninaweza nikafanya mimi mwenyewe.
Good.
Hakuna.
Nzuri sana.
Ya, nzuri sana.
I was afraid there might be somebody that thought you could win someone to Christ by your own eloquence.
Ya, nilikuwa ninapata wasiwasi kwamba labda atatokea mtu mmoja ambaye anaweza akamshinda Yesu akasema kwa juhudi zake mwenyewe na mamlaka yake angeweza kwenda kufanya jambo huko nje.
By your own salesmanship.
Kwamba kwa ajili ya ule nguvu ulionayo mwenyewe kwamba ungeweza kuyafanya hayo.
But it seems that all of you know whose help you need.
Na inaonekana kwamba sasa sisi wote tunajua kwamba ni msaada kiasi gani tunahitaji.
Without the Holy Spirit,
Bila Roho Mtakatifu hakuna mtu anayeweza.
nothing will happen without Him moving in that person's life.
Bila Roho Mtakatifu hakuna chochote kitakachotokea ili kwamba kiweze kumuingia yule mtu ambaye unamhubiria.
So I want to take some time this morning and just talk about the reality of what's involved in someone understanding the gospel with the help of the Holy Spirit,
Nataka nitumie muda fulani asubuhi ya leo kuelezea mazingira kwamba mtu anaamini nini anapokuwa anachukua jukumu hili la kuhubiri Injili.
so that we're clear on the truth of the gospel that somebody needs to know to come to Christ.
Tunajua ukweli wa Injili ambao kila mmoja anahitaji ili kwamba aweze kufika kwa Yesu Kristo.
Because we know that the Spirit of God is the one that draws their heart, makes them hungry, and makes them know that they are empty without God.
Na ni Roho Mtakatifu ndiye huwa analeta ile njaa moyoni mwetu tujue kwamba bila yeye sisi si kitu mbele za Mungu.
But I think we all understand that there are people who are hungry for God, they're ready to have a change in their life,
Na ninaamini kwamba wapo watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Yesu na ameweza kuyabadilisha maisha yao.
but they don't really have much of a clue of, what do I do? How do I find God?
Lakini hawana muda wa kuweza kusema kwamba pamoja na kwamba nimeokolewa sasa nifanye nini kwa ajili ya Yesu Kristo?
And how do I change my life into something that's worth living?
Na ninaweza nikabadilishaje maisha yangu ili kwamba hata na maisha yangu yote ya siku zote yawe yamebadilika.
So, this is just basically an idea of how to present the gospel. And you can use this basic idea. You can scribble it on the back of an envelope.
Haya ni mawazo tu ya msingi ya namna gani ambavyo unaweza ukaieneza Injili. Kwa hiyo unaweza ukachukua mawazo haya labda ukaweka kwenye, ukaandika kwenye bahasha.
And the basic message that we have is that God loves you and has a plan for your life.
Na hapa ujumbe wa msingi tulionao ni kwamba Yesu anakupenda na anao mpango maalum kwa ajili ya maisha yako.
See, many of the people around you have no concept of a God of love.
Watu wengi wanaokuzunguka hawana yale mawazo juu ya upendo wa Mungu.
If they've been bowing 5 times a day to Allah,
Kama wamekuwa wakipiga magoti mara 5 kwa siku kwa ajili ya Allah,
they have no idea of a God that would actually ever hear their prayers and answer their prayers.
hawana hata mawazo kwamba siku moja Mungu anaweza akasikiliza maombi yao na akaweza kuwajibu.
So the fact that you have a God that you worship, one God who hears and answers your prayers,
Na tofauti tulionayo sisi ni kwamba tunayo matumaini kwa Mungu mmoja ambaye tunamwabudu kwamba siku moja yeye anasikia maombi yetu na anajibu.
do you realize how amazing that would be if they really understood that difference?
Akajibu
A God that would hear my prayer,
kwamba Mungu atasikiliza maombi yangu,
a God that cares about me,
Mungu ananijali,
a God that understands me.
Mungu ananielewa.
When the Holy Spirit ignites that truth in somebody's heart, they open to the gospel.
Mungu anapowasha ile haki, ule ukweli ndani ya moyo wako, basi unajikuta mtu uko wazi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ambayo ni Injili.
And it has to be the Holy Spirit that turns on the light for that truth to sink in.
Na ni Roho Mtakatifu ambaye anahitaji kuwasha moto, kuwasha mwanga ili kwamba wewe uweze kutoka na kwenda kuhubiri.
I'm going to bring this so you can see it closely. This is like two mountains here.
Na nataka uone picha hii. Hii hapa ni milima miwili.
And there's a man standing here.
Na kuna mtu amesimama kwenye mlima mmoja hapa.
And this man, the whole problem here is that this man is full of sin.
Na tatizo la kwanza hapa ni kwamba huyu mtu aliyoko hapa ni mtu ambaye amejaa dhambi.
So this is the man
Huyu ni mwanaume
full of sin.
ambaye amejaa dhambi.
And this is a holy God.
Na huyu ni Roho wa Mungu.
And there's a great divide between man and God.
Kwamba hapa katikati kuna kitu kinachotenganisha kati ya mtu na Mungu.
Because of Adam, we are all trapped in sin, and there is nothing we can do about it.
Kwa sababu ya Adamu sisi wote tulionekana kwamba ni watenda dhambi na hatuna lolote tunaweza kulifanya kwa ajili ya Mungu.
There's no way that we can jump from here to here.
Hakuna namna ambayo tunaweza ukaruka utoke hapa uruke kwenye mlima huu wa pili. Haipo njia hiyo.
On our own power, there's nothing we can do to earn God's favor.
Na kwa nguvu zangu mwenyewe hakuna kitu ninachoweza kukifanya ili niweze kupata hii neema ya Mungu.
And that's our problem. We are hopelessly lost in sin and separated from God.
Na jambo lingine ni kwamba sisi wote ni watu ambao tumepoteza matumaini kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tumetenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu.
And being separated from God, we're subject to God's judgment for rejecting all the goodness that He has for us.
Kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, hivyo tunastahili hukumu na tunatengwa na Mungu kwa sababu ya kutokumjua yeye.
I'm sorry if this feels like a Sunday school lesson.
This one.
Okay, that one goes there.
Na kwa sababu ya hukumu tunaona sasa kuna kifo cha milele.
So the fact of our situation is that we are headed for eternal death, separated from God forever.
Na kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, hivyo tunastahili kifo cha milele na tutakuwa tumetengwa na Mungu milele yote.
I'm not sure where this one goes.
This one here. This is this one, number 8.
This one goes on here somewhere.
Oh, yeah.
There's nothing we can do. See, many people think they can go to church and earn God's favor.
Hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya. Watu wengine wanafikiria kwamba labda nikienda kanisani tu Mungu anaweza kanipa upendeleo.
Many people think they can bow 5 times a day and earn God's favor.
Na wengine wanafikiria kwamba labda nikifanya maombi mara 5 kwa siku basi Mungu anaweza kanipa upendeleo kwa sababu ya hilo.
Many people think they can do enough good things and give enough money to earn God's favor.
Wengine wanafikiria labda naweza kufanya mambo mazuri nikatoa pesa zangu sana basi Mungu atanipa upendeleo kwa sababu ya hilo.
And God says, this divide here is so, so different. Sinful man, holy God, there is no bridge between those two.
Lakini Mungu anasema kwamba tofauti iliyoko hapa katikati ni kubwa sana. Hakuna namna kwamba unaweza ukatoka kule ukaja hapa bila kuwa na daraja la kukuvusha.
So if there's nothing we can do to earn God's favor, what is our solution?
Hakuna jambo lolote tunaweza kulifanya ili kwamba Mungu atupe upendeleo kwa jambo hilo. Kwa hiyo sasa tunafanyeje?
We have no
Hatuna suluhisho lolote.
We are helpless and lost from God because of our sin.
Na sisi ni watu ambao hatuna tumaini na hatuna ile neema ya Mungu kwa sababu ya dhambi zetu.
But thanks be to God for his incredible gift.
Lakini ashukuriwe Mungu wetu kwa sababu ya msalaba.
And there's God's bridge.
Na hili sasa ni daraja la Mungu.
God's bridge is the Lord Jesus Christ.
Na daraja la Mungu ni Yesu Kristo.
Now, if Jesus Christ was just a good man with good teaching and good stories,
Na ikiwa Yesu alikuwa ni mtu mzuri, mtu aliyekuwa na mafundisho mazuri, mtu aliyekuwa na habari njema,
he could not be this bridge.
kama asingekuwa hivyo nilivyosema, basi asingekuwa daraja hili.
That's why Jesus came and died on the cross,
Na hii ndio sababu sasa Yesu alikuja na akafa msalabani.
because he gave his life and his blood for your sin.
Ni kwa sababu alitoa maisha yake, akatoa damu yake kwa ajili ya dhambi zako.
We all know Romans 6:23, the wages of sin is death.
Tunajua sisi wote kutoka katika Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
And what is the penalty that God requires for sin?
Na hivi ni adhabu gani ambayo Mungu anaifanya kwa sababu ya dhambi?
In the Old Testament, it was the blood of a lamb, the blood of a sheep, the blood of a goat.
Kwamba katika Agano la Kale dhambi zilikuwa zinaondolewa kwa damu ya kondoo, damu ya ng'ombe na damu ya wanyama.
And Hebrews 9:22 tells us nothing is redeemed without the shedding of blood.
Na katika sura ile ya 9 mstari wa 22 anasema kwamba hakuna msamaha pasipokuwa kumwaga damu.
When Jesus was crucified on the cross, so many were confused.
Wakati Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, watu wengi walichanganyikiwa.
They thought he was the solution to our problem with Rome.
Wakahisi kwamba yeye angekuwa ni suluhisho la matatizo yetu tuliyokuwa nayo na ule utawala wa Kirumi.
Many thought he would make a wonderful king and overthrow the government.
Na wengi walikuwa, Wayahudi wengi walikuwa wakifikiria kwamba angekuja kuwa mfalme wa ajabu na angeondoa ule utawala wote wa Kirumi.
They didn't understand that this is God.
Hawakujua kwamba huyu ni Mungu.
And that's why Jesus chose 12 men to reveal himself to.
Na ndio maana Yesu aliamua kujionyesha yeye mwenyewe kwao.
I lost track of where all these go. So if this is God's answer to our sin, what is our response?
Kama huyu ni Mungu ambaye yuko kwa ajili ya dhambi zetu, sasa tunafanyeje?
Our only response is, if he paid that great price for my life, then I owe my life to him.
Kitu pekee ambacho tunaweza kufikiria ni kwamba kama alitoa maisha yake kwa ajili ya, alitoa uhai wake kwa ajili ya maisha yangu, basi mimi ninadaiwa kumtumikia.
And so we confess our sin, that we don't deserve any of this.
Na tunapokuwa tumetubu dhambi zetu, basi hatuyastahili tena haya mambo tuliyokuwa nayo zamani.
Lord Jesus, I have sinned against you. I have sinned against God.
Unasema kwamba Yesu, nimetenda dhambi mbele zako, lakini pia nimekosa mbele za Mungu.
And by the grace of God, I now understand the gift that you have given for me.
Na kwa ajili ya neema ya Mungu sasa ninaelewa ni zawadi gani ambayo umetoa kwa ajili yangu.
And I receive by faith the gift that you've provided for me in Jesus Christ.
Na ninapokea kwa upendo ile zawadi ambayo umeitoa kwangu mimi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Well, these are out of order somehow, but anyway. And because of that, by faith, I have eternal life.
Na kwa sababu ya imani basi ninao uzima wa milele.
Now, for every one of us here, I believe that in some way we've come to that point of faith and understanding of what God did for us.
Ya tumekuja kupata neema hii kwa sababu tu ya lile ambalo Mungu amelifanya kwa ajili yetu.
We've come to understand there's nothing we could do on our own.
Na tumekuja tusingeweza kugundua kwamba hatuna jambo ambalo tunaweza kulifanya sisi kwa ajili ya kujiokoa wenyewe.
I don't have enough money or enough talent or anything to earn God's favor.
Na mimi sina fedha za kutosha, sina sifa yoyote ambayo ingeweza kumshawishi Mungu ili kwamba anipe upendeleo.
But the price has been paid for my sin.
Lakini sasa thamani imekwisha kulipwa kwa ajili ya dhambi zangu.
And because of that, I am forgiven.
Na kwa sababu hiyo mimi nimesamehewa.
My relationship with God that was broken is now restored.
Ule uhusiano wangu na Mungu ulikuwa umevunjika ukawa umeondolewa, lakini sasa umerejeshwa tena.
And I can now have fellowship with the living God.
Na sasa ninaweza kuwa na mahusiano na Mungu aliye hai.
What I could not do for myself, He has done. He has paid it all.
Na lile ambalo nisingeweza kulifanya peke yangu, sasa yeye amelifanya kwa ajili yangu.
Is that good news?
Hizo ni habari njema.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that's the message that we have to give to those who are still lost without God.
Na huu ndio ujumbe ambao tunao, tunapaswa tuwaambie wale watu ambao wamepotea, ambao hawamjui Mungu.
Now, our difficulty in doing that is explaining this in a way that people can understand
Lakini sasa shida iliyopo ni jinsi gani ya kuyaelezea haya ili kwamba watu waweze kukuelewa
and inviting them to respond to the love of God.
na kuwakaribisha ili kwamba waje wampokee Yesu Kristo.
Hallelujah.
Okay, sorry.
And when the Holy Spirit is drawing someone, and only then,
Na Roho Mtakatifu anapokuwa anamleta mtu fulani,
only then will this make sense.
na mtu anapokuwa ameletwa, basi haya tunayosema hapa yanakuwa ameleta maana inayoeleweka.
When I was 17 years old, I had gone to church all my life.
Nilipokuwa na miaka 17 nimekuwa nikienda kanisani kwa maisha yangu yote.
But sadly, it was a church that didn't explain this.
Lakini pale kanisani sikuweza kuelezewa vizuri haya mambo.
We celebrated Christmas, we celebrated Easter.
Tulikuwa tukisherehekea Christmas, tunasherehekea Pasaka.
I heard that Jesus died for our sins,
Nilisikia tu kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
but I never really got the connection. I didn't put the pieces together to make sense.
lakini sikuweza kuelewa haya mambo kama yalivyo hapa sasa hivi. Sikuweza kuwa na ule muunganiko mzuri.
I was 17 years old,
Wakati huo nilikuwa na miaka 17
been in church and in youth group my whole life,
na nikiwa kanisani katika vikundi vya vijana muda wote wa maisha yangu.
and my big sister heard the gospel and gave her life to Christ.
Lakini dada yangu mkubwa yeye alisikiliza Injili na akawa amejitoa kwa Yesu Kristo.
And when I saw what God did in her life, I said, I want what she's got.
Na nilipoona Mungu ndani ya dada yangu nikasema na mimi namhitaji Mungu kama huyo ambaye yuko ndani ya dada yangu.
And she took me to her church, and the pastor explained the gospel.
Na alinichukua sasa kanisani kwao na mchungaji akanielezea Injili.
And he Said, if there's anyone here today who wants a new life, you come and find me.
Na akasema kwamba hapa kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kubadilisha maisha yake, basi aje na anione.
And he came to my house the next day, and God, by his Spirit, turned on the lights in my understanding.
Na siku iliyofuata alikuja nyumbani kwangu, na kwa neema ya Mungu, Mungu aliweza kuyageuza maisha yangu na mawazo yangu yakawa tofauti na yalivyokuwa mwanzoni.
Hallelujah.
Haleluya!
53 years I've walked with Jesus.
Miaka 53 sasa nikiwa namtumikia Mungu.
Now, I'm talking here about evangelism.
Na hapa ninazungumzia habari za uinjilisti.
Evangelism is the process that we take the gospel to people,
Uinjilisti ni lile tendo la kuchukua injili tunaipeleka kwa watu.
and by the miracle of God's Spirit, God does the work to bring someone out of darkness into his light.
Na kwa sababu tu ya miujiza ya Mungu, Roho Mtakatifu huweka maneno ndani ya watu wanaopokea injili ili kwamba waweze kutoka katika giza na waje katika ufalme wa Mungu.
And this is the first part of what Jesus said to do, go and make disciples.
Na hii ndio agizo ambalo Yesu alituambia kwamba nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
So when we go to make disciples, we have to start here.
Na tunapoenda kuwahubiria watu injili, basi hatupasa tuanze na mfano huu.
You're wasting your time if you try to disciple someone who hasn't surrendered to the love of God.
Inatakiwa uwe na muda kwenda kupeleka injili kwa mtu ambaye yeye ameamua mwenyewe kumpokea Yesu Kristo.
But once they've given their life to Christ,
Kama watu wanapotoa maisha yao kwa Yesu Kristo,
then the fun begins. Then the challenge begins.
basi hapo unaweza kuziona zile changamoto.
And the challenge is to help them turn from the kingdom of darkness to the maturity in Christ.
Na changamoto ya kwanza unayoipata ni lile tendo la wao kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kuja sasa katika ufalme mwingine ambao ni wa Yesu Kristo.
How many of you here have started with somebody from the very beginning? Maybe you led them to Christ yourself, and then you start bringing them into understanding of God's plan for them.
Ni wangapi kati yetu ambao labda umeshawahi kwenda kumhubiria mtu na ukamtoa kule alikokuwa katika ulimwengu mwingine na ukaanza kutembea naye ili kwamba kumwelewesha jinsi ya kumjua Mungu? Amen.
Good. I like to see every hand.
Ninafurahi sana kuona karibia wote tunafanya hivyo.
It's exciting,
Ni jambo ambalo linafurahisha,
but it's a big challenge
lakini pia ni changamoto kubwa sana.
because they have to relearn everything that they know and everything about how they live.
Ni changamoto kwa sababu wanahitaji kujifunza kila kitu ambacho wanakisikia na kila kitu ambacho wanakiona katika maisha mapya.
Because they're going from running their whole life, making all their decisions.
Kwa sababu wanaondoka katika yale maisha ambayo waliyazoea siku zote za maisha yao, walikuwa wakifanya maamuzi vile wanavyotaka wao.
And what was the first question that the Apostle Paul asked when he was knocked off his horse on the road to Damascus?
Na unajua ni swali gani ambalo Mtume Paulo aliweza kuuliza wakati alipokuwa akielekea kule Damaski, wakati ule anaokoka?
Lord, Lord, what would you have me to do?
Alisema kwamba Bwana, unataka nifanye nini?
And making that transition is a hard process for people.
Come on.
Going from running your own life to letting God run your life is a long process.
Sasa lile tendo la kutoka katika maisha ambayo uliyazoea kuingia katika maisha mengine mapya ya kumjua Yesu Kristo ni tendo ambalo ni la muda mrefu.
So I want us to think together about some of the changes that happen in that process.
Na nataka tuangalie pamoja baadhi ya mabadiliko ambayo yanatokea wakati tunapokuwa tunafanya huduma hii.
So I want to ask a question for you to answer.
Nataka niwaulize swali ili kwamba muweze kujibu.
What can you remember was the one most difficult thing for you to surrender to God?
Kwamba unakumbuka hivi ni jambo gani ambalo lilikuwa ni zito sana kwako wakati ule ulipokuwa unatakiwa kwenda kumpokea Yesu Kristo? Kitu gani ulikuwa unaona moyoni kwa ni pingamizi ili wewe usiweze kuokoka? Labda nitoe mfano mwingine, labda alikuwa ni mlevi, anaona mimi kuacha pombe hili ni tatizo, mimi kuacha uchawi hili ni tatizo, mimi kuacha, ni kitu gani unachokumbuka?
While you're thinking, I'm going to tell you what mine was.
Na wakati wewe unafikiria, acha mimi nikwambie la kwangu lililokuwa ni gumu sana kwangu.
I had tried for many years before I met Christ, I had tried with no success to change my filthy language from my mouth, my swearing and profanity.
To change what? Okay. Mimi kitu cha kwanza ambacho kwa ni changamoto kwangu, nilijitahidi sana kubadilisha zile lugha zangu, misemo. Kwa sababu unajua mtu kama akiwa bado yuko kwa shetani, ana misemo fulani ambayo haimpendezi Mungu. Yeye kwake ilikuwa changamoto kuibadilisha hiyo.
It was just so natural anytime I opened my mouth for all of this terrible dirt to come out.
Ya, ilikuwa ni jambo la kawaida kwake kila wakati anapoongea anazungumza zile lugha ambazo ni za watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo kuacha hiyo ilikuwa kwake ni changamoto kubwa sana.
And as I began to understand, as the Holy Spirit was drawing me to come to Christ, I thought, I don't know what I'm going to do about this habit that just, it owns me.
Na wakati alipoanza sasa kumjua Yesu Kristo na kujua neno la Mungu, alijikuta wakati mwingine akiyatamka yale maneno. Sasa anajiuliza, hivi inakuwaje, nitafanyaje ili niachane na kuzungumza haya maneno?
And I stand here to tell you that God took that habit so fast with no work at all on my part.
Na nakwambia kabisa Mungu mwenyewe aliingilia kati, ghafla nikajikuta zile lugha zimenitoka na sikuweza tena kuongea maneno mabaya. Amen.
This was in February of my last year of high school, and all my friends could not understand, they could not explain what might have happened to me.
Na hii ilikuwa ni mwezi wa pili nilipokuwa katika mwaka wangu wa mwisho high school, sekondari ya upili. Hivyo wale marafiki zangu hawakuweza kuelewa kwamba imekuwaje, na walishindwa hata kuelezea imekuwaje ndugu yetu amebadilika, hazungumzi tena zile lugha mbaya mbaya.
That was my best miracle.
Hiyo ilikuwa ni muujiza wangu wa Injili wa kwanza.
And they saw with no doubt what God had done.
Na wao waliona bila shaka ni kitu gani ambacho Mungu amefanya ndani yangu.
So let me hear your answers.
Sasa naomba nisikilize majibu yenu na ninyi. Wakati unataka kuokoka, ni kitu gani kiwa ni kikwazo kwamba unasema mimi hili hapa linasababisha nisiweze kumpokea Yesu haraka? Ehe, tuone mikono ya watu. Amen.
Baba na mama walikuwa wanaenda kanisa Roman Catholic, na kaka yangu alikuwa padre. Kwa hiyo nikaogopa kwamba nitatengwa na kanisa, nitatengwa na familia, lakini Mungu alinitia nguvu akaniokoa.
Yeah, his big challenge, her big challenge was she was a Roman Catholic followers, and the parents, they were the leaders in the Roman Catholic. So she was afraid if he will be receiving Jesus and then he'll be executed from the family.
Oh,
So that was a big challenge to her.
wow. Others.
Mwingine? Yeah. Now you can speak straight in English and then I make it in Swahili.
Thank you very much. My main challenge was my grandfather was a witch doctor.
Yeye baba anasema kwamba yeye changamoto yake kubwa ilikuwa ni kwamba babu yake
Ganga.
alikuwa mganga wa kienyeji.
Now, we used to depend on the natural medicine.
Yeye alikuwa akiishi kwa kutegemea zile nguvu za giza.
Now, moving that God can replace the natural medicine, that was a very difficult part of it. We used to go to church, but it was a normal custom. Sunday is a church day, is a church day. But in this sense, it wasn't being much.
Kwa hiyo kuishi katika maisha ya miungu kama hayo, babu tayari ni mganga wa kienyeji, hata kama alikuwa anaenda kanisani, lakini yapo mambo ambayo yalichukuliwa ni mambo ya kawaida tu, kwamba anaweza kuwa anaenda kanisani lakini anakuwa hata na kahirizi kake hapa, anachanjwa chale, mambo ya kawaida.
So that was the main issue. Now, to transform me from that one, I needed the wisdom of the God himself, as it is revealed in the, if you go to Ephesians 1:7, he said we need the wisdom of God himself to intervene. Otherwise, from that perspective,
Kwangu mimi hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama ukienda kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7, pale unapata ile hekima ya Mungu iliyoweza kunisaidia katika mambo kama hayo. Mwingine.
Na mimi changamoto kubwa ambayo kila nilipokuwa nikisikia watu wananishuhudia ninashindwa kutoka ghafla,
And my big challenge, it was every time when I was hearing people, they come to
nilikuwa ni Mroma ni Katoliki.
face my religion, it was Roman Catholic.
Alafu ndani ya Roma humo nilikuwa ni mwenyekiti wa kanisa.
But at the same time, I was the chairperson of the church.
Pia kipato changu nilikuwa nategemea biashara ya pombe.
And my only earning that I was depending on was selling an alcohol.
Yaani nilikuwa ni maarufu sana. Halafu nikawa najifikiria, je, nikiacha huu mradi nitaishije?
I was very famous in selling that alcohol. So I was thinking every day, if I leave this one, how will I live?
Lakini nilivyokuwa nikiendelea kusikiliza ushauri wa jinsi gani Yesu anafanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu,
But as long as I continue hearing how the Christian lives,
nikachukua hatua ya kumpokea Yesu.
I take the initiative of receiving Jesus.
Baada ya kukaa kwa muda fulani ndani ya Yesu, nikaona kwamba kumbe kuna faida kubwa.
After staying for a certain period in Jesus, I come to realize that there is a benefit of receiving Jesus.
Vikwazo vyangu zaidi vilikuwa ni hivyo.
And that was my big challenge.
Hallelujah.
Mwingine?
I'm sure every one of you has a story, and I wish we had time to hear it. The common thing, though, is understanding who this God is and what he has for me.
Najua walio wengi tutakuwa tunazo habari za kuweza kusema, lakini jambo lililo juu kwamba ni watu sasa tunagundua kwamba mimi ni nani na Mungu anafanya nini kwa ajili ya maisha yangu.
Imagine the change of thinking that happens when somebody has spent their whole life believing in many gods,
Hebu fikiria yale mabadiliko ya kimawazo kwa mtu ambaye ameishi maisha yake yote akiamini katika miungu,
and I have to fear this God and this God and this God.
na atakuwa nafikiria Mungu huyu, Mungu huyu na Mungu huyu.
If my child is sick, I have to make some sacrifice to this God.
Na kama mwanangu umetokea anaumwa, basi napaswa nitoe sadaka kwa Mungu huyu.
If I need money, I have to do something to win the favor of this God.
Na kama ninahitaji pesa, basi natakiwa kufanya jambo fulani ili Mungu huyu anisaidie.
For every problem and every fear that I have, I have to worry about which God might be the solution to this problem.
Na katika shida mbalimbali zinazonikuta lazima nilikuwa najua kwamba ni Mungu gani nimwendee ili niweze kupata suluhisho la tatizo langu.
Now, I know many of you have faced a situation with new Christians or people in your church who pray about something, they wait on God, and when God doesn't answer, they think, maybe I need to go back to that God or that God.
Na najua walio wengi mmekuwa mkikutana na maswali mengi mnapokuwa mnahudumia watu. Watu wanapokuja na shida zao wanahitaji wapate majibu, lakini inapotokea kwamba sasa hawapati yale majibu waliotarajia, wanaanza kufikiria kwamba labda nirudi tena kule nilikotoka dhambini, nikaanze kuomba majibu kwa ile miungu niliyokuwa nikiitegemea. Wapo watu wa namna hiyo,
Am I right that that's a...
kwamba niko sahihi kwa kusema hivi?
Who has had that problem with somebody in your church?
Nani ameshakutana na tatizo hili katika kanisa lake kwamba mtu anapoona hapati majibu anatamani kurudi kule alikotoka kwa miungu? Umeshakutana na tatizo hilo kanisani kwako? Yes.
They have waited for God to hear and answer their prayer, and so if this new God, this Jesus, won't answer my prayer, maybe the solution is back to that old God that,
Wamekuwa wakisikiliza Mungu anasikiliza maombi yao na Yesu anajibu, lakini wanapokuja na tatizo sasa wakigundua kwamba Yesu hajibu kulingana na vile wanavyohitaji, wanaanza kuona mawazo kwamba labda turudi kule tulikotoka tukaiulize ile miungu mingine. Hayo yanatokea.
oh, he wants to share something.
Ya, kipaza sauti peleka huko kipaza sauti.
Hapa itabidi nizungumze Kiswahili hapo translate. Hapa niseme kwamba kila mtu ana uzoefu wake tofauti tofauti hapa.
Yeah, I want to say that here we are different, different people.
Kwa jinsi tulivyo, yani tulivyozaliwa, yale maisha yetu tuliyokulia. Yaani kwamba ulikuwa unajua mtoto akiumwa ugonjwa huu, unajua inabidi aende kwa mganga fulani.
So if you know that if my child gets sick, I go to a certain witch doctor.
Akiumwa ugonjwa huu, unajua kuna mganga fulani.
If he sick in another disease, then I have to decide to go to the second witch doctor.
Sasa kuja kuamini kwamba kwa Mungu vyote vinafanyika kwa neno au kwa sala, kwa nini inakuwa ngumu kweli kwa transform watu?
So by believing that when you go to God, every kind of sickness can be healed under the same God.
Na hili ndio linalikabili kanisa kubwa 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 kuamini.
And this one has been a problem to the church to believe that everything can be get the solutions in God.
Kwa mfano, sasa tunapitia hii changamoto, yaani tukikaa na wazee wetu wanakuambia kwa nini usiende kwa mganga fulani?
One God.
Hivi wewe unaamini kabisa kutamka haya maneno kweli Mungu anasikiliza sala yako?
Rudia tena.
Yaani issue ni kwamba yaani mpaka sasa hivi kwa mfano kukabiliana na changamoto fulani, yaani wazee wanakuja na kuambia hivi kweli wewe unaamini kwa kutamka maneno tu yale kweli wanasikia bila kuchinja kakuku au kuchinja kambuzi?
Ndio. Okay, even most of the parents now, they're still asking themselves that, is it true only by words that are being spoken by the pastors? Do you believe that God can do anything through that words without doing anything else?
Especially inapokuja kwenye sacrifices.
Especially when we come to the case of sacrificing. So they believe that in order for God to do something, you have to pay some sacrifice to God.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inawakabili Watanzania wengi na kwenda
And this is the big challenge that faces the Tanzanian.
hasa hasa kwenye madhehebu yale ya kwetu ya zamani. Yaani kwamba kwenda kanisani najua ni swala la kawaida, lakini ukipata tatizo lazima uende aidha kwa babu.
Yeah.
Ndio maana kabisa nifikiria ikifika mwezi wa 12 tunaona kinachotokea kwamba kuna mkoa fulani ikifika mwezi wa 12, yani ile barabara uwanja mpaka magari huwa yanakosekana.
Yeah. And this one still happens even in the people who are coming to the church every, every day. They stay in the church, but whenever they got the problem, they are thinking of going back.
And some of the tribe here in Tanzania, they make the trip in December to go to their mother regions to make some sacrifices. This happens in Tanzania.
So the challenge is coming to understand who God is.
Na changamoto kubwa ni kule kuja kuelewa hivi huyu Mungu ni nani?
To explain to somebody that in every area of their life that God is big enough,
Kuweza kumwelezea mtu fulani maisha yake katika kila hatua ya maisha yake, ili kwamba aelewe kwamba Mungu tu peke yake anatosha kuyafanya yote hayo.
God understands all your problems,
Mungu anaelewa matatizo yako yote.
and that God has a purpose for all the things that come into your life.
Na Mungu anayo makusudi maalum kwa mambo yote yanayotokea katika maisha yako.
See, a new Christian has to get a hold of the fact that God is shaping me to be like his Son, the Lord Jesus.
Na jambo kubwa hapa ni kuweza kuipata ile picha kwamba Mungu hapa ananitengeneza ili kwamba niweze kuwa kama vile ambavyo mwanaye Yesu Kristo alituagiza tuwe.
For each one of us, when you came to Christ, there were some things that were fairly easy to take into your life.
Wakati tulipookoka sisi wote hapa, yalikuwepo mambo fulani ambayo yalikuwa yanaonekana ni mepesi tu kuyachukua na kuweza kuyatenda katika maisha yako.
But there were other things that were very difficult because they were so much part of your life.
Lakini yapo mambo mengine pia ambayo yalikuwa ni magumu magumu sana kuyabadilisha, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya maisha yako.
Let me just look at a few of the things that we learn about God that have an impact on the way we live.
Hebu tuangalie baadhi ya maneno machache ambayo tunajifunza kwamba yana matokeo kwa maisha yetu tunapokuwa tumeamua kujitoa kwa Mungu.
See, when we understand that God is holy, that's gonna change some of the things about the way I live and the way I think.
Kama tukija kugundua kwamba Mungu yeye ni mtakatifu, hilo tu linatosha kubadilisha maisha, kunipa picha kwamba jinsi ninavyoishi na jinsi ambavyo ninavyopaswa kumtumikia Mungu.
The more I understand God's holiness, there's things in my life that just fall away.
Na kadri ninavyoendelea kufahamu ule utakatifu wa Mungu, basi yapo mambo fulani katika maisha yangu yenyewe tu yanaanza kuondoka.
I have no more interest in doing things that are so not like God.
Na nikishajua kwamba Mungu ni mtakatifu, basi ninajikuta sina ile shauku ya kufanya yale mambo ambayo Mungu hayataki.
When I understand that God is a loving God,
Na ninapokuja kugundua kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo,
if I'm to be like him, I'm to love even my enemy.
na nikishagundua hili, basi ninajua kwamba nikiishi kama anavyoishi Mungu, basi ninatakiwa kuwapenda hata adui zangu.
And that is hard to do.
Na hapo ndipo najua kwamba ni jinsi gani ya kufanya.
Imagine when Jesus told people to love your enemy, love the soldiers and love all those who made their life so.
Hebu fikiria jinsi ambavyo Mungu alisema kwamba tuwapende adui zetu, wapende wanajeshi, kwa sababu tunajua wanajeshi kazi yao ni kuua watu. Penda watu wote ambao unahisi hawa ni wabaya, yeye anakuambia wapende.
Love them, and you must be crazy. How there's no way that I could love my enemies.
Yeye anasema kwamba wapende, lakini watu wanaokuangalia wataona kama umechanganyikiwa. Hakuna njia ambayo mimi naweza nikampenda adui yangu.
But that's what Jesus told us to do.
Lakini hilo ndilo Yesu alituambia tulifanye.
And when we understand that God's nature is loving and that he can do that loving through us,
Na kama tukijua kwamba asili ya Mungu ni upendo, basi yeye anaweza akayafanya hayo matendo ya upendo kwa kupitia sisi.
Then we say, even to our enemy, I will love you because my Father in heaven loves you.
Hivyo tunaweza kuja na jibu kwamba hata maadui zetu yatupasa tuwapende, kwa sababu yawezekana hata mzazi wangu hakukupenda, lakini mimi nakupenda kwa sababu ninaye Yesu ndani yangu.
And because of that, and because of God's power, I can overlook the things about you that make you my enemy.
Na kwa sababu ya nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, nitaangalia mambo juu yako tena kwa kiwango kingine ambayo atanifanya nikuone wewe sio adui yangu tena.
And then we learn that God is just, God is fair.
Na tunajifunza tena kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki.
Now there's lots of things that you could think of where you might say to yourself, God is not fair to allow this situation.
Yapo mambo ambayo yanaweza katokea katika maisha, wewe ukasema kwamba huyu Mungu hatendi haki, kwa nini ameruhusu hili litokee katika mazingira yangu?
How can I take this situation and believe that God loves me and is working everything?
Ninawezaje nikapita katika wakati mgumu namna hii halafu nikaendelea kuamini kwamba Mungu anatenda haki? Kwa nini haya yatokee kwangu yasitokee kwa wengine? Tunasoma Kolosai sura ya kwanza.
Colossians.
Tunasoma Kolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Fungua Kolosai sura ya kwanza mstari wa 9.
My wife loves to ask people, how can I pray for you?
Sorry. No wife?
My wife, she likes to ask people in order to get to know them, she says, how can I pray for you?
Okay. Mke wangu mara nyingi amekuwa akiwauliza watu anapokuwa anataka kuwaombea, anawauliza kwamba je, niombe nini kwa ajili yako?
If you ever want to get to know a new person that you've just met and you want to show interest in them, ask them, how can I pray for you?
Kama umemwona mtu mpya ambaye labda hujamzoea na unataka ushiriki naye maombi, ni vizuri ukamuuliza, je, niombe nini kwa ajili yako mbele za Mungu?
And here in Colossians chapter 1, verse 9,
Na hapa katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9,
Paul tells us how he's praying for us.
Paulo anatuambia ni jinsi gani anavyoomba kwa ajili yetu.
Paul says, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you.
Paulo anasema kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu.
Oh, really, Paul? You're praying for me?
Anasema hivi, ni kweli Paulo unaomba kwa ajili yangu?
What are you praying for me?
Kwamba unaniombea kitu gani?
I'm praying that you'll be filled with the knowledge of God's will,
Ninaomba ili ujazwe na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote.
that we'll have spiritual understanding,
Na hawa watu watakuwa na uelewa wa kiroho
and that we'll walk in a manner worthy of his love,
na wataweza kutumika katika pendo la Mungu.
that we'll be fully pleasing to the Lord,
Watakuwa wakifurahi mbele za Mungu.
that we'll be bearing fruit in all things,
Watakuwa ni watu ambao wana matokeo mazuri katika mambo yao yote,
and that we'll be increasing in the knowledge of God.
na watakuwa wakiongezeka katika maneno ya Mungu kila siku.
There's more, but that's plenty. If I knew that somebody is praying that for me,
Na kuna mfano mwingine zaidi kwamba kama nikigundua kwamba kuna mtu fulani yuko ananiombea,
I would be really excited to have a bunch of people praying that for me.
na ninakuwa ninafurahishwa sana kwa kuona kwamba ninapata idadi kubwa ya watu wanaoomba kwa ajili yangu,
Because those are the things that need to be happening in my life For me to grow in Christ.
Kwa sababu hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yawe yanatokea katika maisha yangu ili mimi niendelee kukua katika maisha ya Ukristo.
So the process for a new Christian to grow in Christ and be discipled
Kwa hiyo tendo la Mkristo kukua katika maisha ya Ukristo na kuwa mwanafunzi wa Yesu
is to be gradually trained in understanding the character of God.
Ya hivyo inatakiwa awe mara kwa mara awe akijifunza ili kuweza kuzijua tabia za Mungu.
Think about the fact when you came to understand as a new Christian that Jesus Christ created everything.
Hebu jaribu kufikiria ukweli kwamba pale ulipokuja kugundua kwamba Yesu Kristo ndiye aliyeumba vitu vyote.
Did that surprise you?
Je, hilo lilikushangaza?
That Jesus Christ was the creator of all things.
Kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni muumbaji wa vitu vyote. Ulishangaa kulisikia hilo?
That he was with the Father
Kwamba alikuwa pamoja na Baba
before the foundation of the world.
kabla hata ya misingi ya dunia ya ulimwengu.
See, when I understand that, I realize that he really, really has a plan for this world.
Na nilipolielewa hili, nilikuja kugundua kwamba hakika yeye alikuwa na mpango mahususi kwa ajili ya dunia hii.
He's not only the creator, but he's the sustainer. He keeps all things running from day to day.
Kwamba yeye hakuwa ni muumbaji tu, bali alikuwa ni mtu ambaye anaviwezesha vitu hivyo vilivyoumbwa viendelee kuwepo mpaka leo hii.
And what about Romans 8:28?
Na tuangalie kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 28.
How many can recite 8:28 from your memory?
Ni watu wangapi wanaweza kautamka kwa kichwa huu mstari? Warumi 8:28.
All things work together for what?
Kwamba vitu vyote hufanya pamoja kwa ajili ya nini? Warumi 8:28, right?
All things work together for
Kwamba vitu vyote vinafanya pamoja kwa ajili ya,
Help me with the next word here.
hebu nisaidie neno linalofuata hapo.
All things work together for,
Kwamba mambo yote hufanya kazi pamoja kwa, jamani, simeshafika hapo au hamjapaona? Semeni tu kwa Kiswahili kwamba inakuwaje? Hujafikia huo mstari? For those who love him.
All things work together for good.
Kwamba ninasoma mstari wa 28.
28.
28, this one. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
All things work together for good
Na
to those who love him.
kwamba mambo yote hutumika pamoja mbele za Mungu kwa wale wampendao.
Do you believe that?
Unaliamini hilo?
What about bad things?
Vipi kuhusu mambo mengine?
What about accidents?
Vipi kuhusu ajali?
What about sickness?
Vipi ikiwa kwamba kuna magonjwa?
God says all of those things work for you
Na neno linasema kwamba haya mambo yote hufanywa kwa ajili yako
if you love God
kama unampenda Mungu
and if you're called to his purposes.
na kama uliitwa kwa ajili ya kusudi lake.
How can that be?
Napaswa kuwaje?
How can God fit all those, can I say, puzzle pieces? How can God put all those pieces of the puzzle together and have it come out as a beautiful picture when there's sickness and poverty and all kinds of problems?
Kwamba hii inawezekanaje ukichukua haya matatizo yote madogo madogo unayaweka pamoja, alafu baadaye mbele ionekane kwamba ni picha nzuri, kwamba Mungu anaweza nikaonyesha upendo wangu kwa Mungu wakati na matatizo haya madogo madogo. Inawezekanaje?
Ever wonder about that?
Umewahi kufikiria kuhusu hilo?
Who would like to know the answer to that problem?
Nani anataka kujua jibu la tatizo hilo? Nataka kujua jibu la tatizo hilo. Hata kujua jibu hatutaki.
How can God make a beautiful picture out of all those confusing, ugly pieces?
Ni namna gani ambapo Mungu anaweza kaitengeneza picha nzuri kwa kutokana na hayo mambo ambayo ilikuwa kwa hiyo unaita ni matatizo. Unataka kujua jibu la hili?
See, we're confused over that. How does all this come together that's so confusing to me, but is perfect to God?
Ya, kwamba inawezekanaje haya mambo ambayo mimi naona yananichanganya, naona kwamba ni matatizo, lakini mbele za Mungu yakaonekana kwamba ni mambo ambayo ni mazuri.
The answer is that we're looking at the back of the puzzle, and the real beautiful picture is on the front side that God sees.
Na jibu kamili ni kwamba sisi tunaangalia nyuma ya puzzle, sio kwa Kiswahili nahitaji. Puzzle ni kama ni tatizo, tuseme ni tatizo. Sisi tunaangalia hapa, tunaliona tatizo hapa mbele, lakini nyuma ya hilo tatizo ipo picha nzuri.
See, the back isn't pretty at all.
Kwamba unaona hiyo ni jambo ambalo linafurahisha.
The back is confusing, and the pieces, the colors don't seem to match.
Ya, unaona kwamba ile picha ya mbele puzzle inachanganya sana, lakini nyuma unakuta kuna picha nzuri. Labda nielezee kidogo puzzle. Kuna vidude fulani wanachezea watoto, unakuta kimekujwa kujwa, kina michoro mingi, unaweza ukavitenganisha, alafu tukwambia hebu virudishie hivyo, uanze kuviingiza kila kitu sehemu yake. Kwa hiyo unakuta kwamba ni shida sana, unafanya hivi unaona kikubali, lakini kitu hicho kikiangalia sana unasema hii ni ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo anachosema kwamba ukiwa na ile picha ya puzzle unaona ni matatizo matupu, kumbe nyuma yake ipo picha nzuri.
But God is working on putting all those pieces together so that when what he sees on his side, from his view of the picture, is exactly like his son, the Lord Jesus.
Kwa hiyo yale matatizo yote mbele Mungu anaunganisha zile shida, magonjwa, sijui nini, vyote Mungu anavileta pamoja. Sasa anapokuwa ameviunganisha vyote pamoja, kwa upande wake Mungu anaona ni picha nzuri sana ambayo inatufanya sisi tuwe kama mwanaye Yesu Kristo.
And you don't have to read very much of the New Testament to understand that God brings difficult pieces, heartache, sickness into our lives as part of that puzzle.
Na hauhitaji kusoma sana Agano Jipya ukasoma matatizo unayoyakuta pale ukaona kwamba Mungu labda alikuwa na mpango mbaya juu yetu. Unaona kuna magonjwa, kuna shida mbalimbali, alafu ukafikiria kwamba Mungu alikuwa hana upendeleo mzuri kwetu sisi. Lakini nyuma ya hayo mambo ipo picha nzuri na mpango mzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu.
And as we help people come from their first decision to follow Christ,
Na unapowasaidia watu watoke kwenye maisha yao ya zamani waliokuwa wakiishi ili waje kuishi kwa Yesu.
and we are along many, many steps of maturity,
Kwa hiyo tunapaswa kuwachukua sasa kutoka pale walipoanza kupokea wokovu, tunaenda nao hatua kwa hatua kwa muda mrefu sana, tukiwafundisha waweze kuukulia wokovu.
we're helping them to understand more and more and more about who God is
Tutawasaidia waweze kuelewa zaidi na zaidi na zaidi kuhusu kwamba huyu Mungu wetu ni nani
and what He has promised To accomplish in their life.
Na ni kitu gani ambacho Mungu aliahidi kutimiza ndani ya maisha yetu.
Every one of you sitting here is different than the day that you gave your life to Jesus Christ.
Kila mmoja aliyoko hapa katikati yetu, ulivyo sasa ni tofauti na siku ile ya kwanza ulipompokea Yesu Kristo.
And those changes have happened because of
Na hayo mabadiliko yote sasa ulio nayo mpaka sasa hivi yametokea kwa sababu ya neno la Mungu.
this book is God's message to you, telling you who He is
Hiki kitabu ni ujumbe wa Mungu kikikwambia Mungu ni nani,
and helping you to understand what He has promised to accomplish in you.
na pia kinakusaidia kuelewa ni ahadi zake ni zipi ambazo unapaswa kuzitimiza ndani yako.
So I want to challenge you personally to make more commitment to this Word of God than ever before.
Nataka nikutie moyo ili kwamba wewe binafsi uendelee kukisoma kitabu hiki hata zaidi ya ulivyokuwa ukifanya mwanzoni.
And to help that new Christian, all of those new Christians in your life, to make a commitment to this Word.
Na pia uwasaidie wale Wakristo wapya, watu wanaookoka, waweze kuwa muda wote wanapata muda wa kusoma kitabu hiki.
I've known people, I know some people right now that just seem to struggle so much with the Christian life.
Na nimekuwa nikiwaona watu wengi sana ambao wakihangaika sana na maisha ya Ukristo,
And what I find out every time, how much time are you spending in God's Word?
na wamekuwa wakishangaa na jiuliza kwamba kila wakati tunaona wewe unahangaika tu na kusoma maneno ya Mungu, ni muda upi ambao, ni muda kiasi gani ambao unautumia katika kusoma maneno ya Mungu?
And the answer is always, well, I find it confusing.
Na majibu yanakuwa ni kwamba ndio, mimi kila ninaposoma naona nachanganyikiwa.
I started in Leviticus and I don't find it very interesting.
Na nilianza kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini sikuona kama kilikuwa cha kufurahisha sana.
All right, I started in Genesis and I got about halfway and I fell asleep.
Na nilianza kusoma kitabu cha Mwanzo, nilipokuwa nikisoma nimefika labda nusu yake nikajiona kwamba ninasinzia.
When you tell somebody they need to be reading their Bible as a new Christian, they need a little guidance on where to start.
Na unapokuwa unamwambia mtu kwamba awe anasoma Biblia, inahitaji awe na mwongozo mzuri, uweze kumwelekeza aanzie wapi.
See, there's some vegetables that are good for us, but they really aren't that tasty.
Ukiangalia ni mfano wa mboga mboga. Zipo mboga mboga ambazo ni nzuri kwetu kwa ajili ya afya ya miili yetu, lakini unakuta ladha yake sio nzuri.
So when somebody's a new Christian, they need to have something that makes sense and something they can understand. I always start somebody in one of the four Gospels,
Na mtu anapokuwa ameanza kujifunza maneno ya Mungu, anahitaji kitu ambacho ni chepesi, ambacho anaweza akaelewa kwa haraka. Kwa hiyo mara nyingi mimi nilikuwa nikiwaongoza watu kuanza na hizi vitabu vinne vya Injili.
because that's where they're going to meet Jesus.
Na kwa sababu hapo ni mahali ambapo wanaweza kumkuta Yesu moja kwa moja.
That's where they're going to see Jesus in action.
Hapo wanaweza kukutana na matendo ambayo Yesu aliyafanya.
They're going to see him helping people and ministering to people.
Wanaweza kumuona Yesu hapo akiwasaidia watu na kuwahudumia.
They're going to see how he responds to these religious hypocrites.
Unaweza kuona ni namna gani Yesu alikuwa akifanya kwa hizi dini zingine za Kiyahudi ambazo walikuwa wanakuja kinyume na kazi za Mungu.
And they're going to hear what he tells in teaching his disciples.
Wanaweza kaona ni namna gani Yesu alikuwa akisema wakati anafundisha wanafunzi wake.
And as they read the gospel and see Jesus in all the different aspects of his character,
Na wakati ninapoendelea kusoma habari za Yesu, ninaona tabia tofauti tofauti alizokuwa akifanya katika huduma yake.
as they understand his commitment to the cross,
Na wakati wakishaanza kuelewa majukumu yao kwa ajili ya msalaba,
They will understand that this is God who I am following.
Na hapo ndipo atakapogundua kwamba huyu ndiye Mungu ambaye ninamfuata.
See, I can confidently say to people, if you want to know what God is like, look at Jesus.
Na nataka niwaeleze ninyi watu mlioko hapa, kama ukitaka kumjua kwamba Yesu, Mungu ni nani, basi mtazame Yesu.
If you want to understand how God feels about a situation, look for Jesus in that situation.
Ukitaka kujua ni namna gani Mungu anajihisi unapokuwa katika matatizo ambayo sio mazuri, basi angalia yale ambayo Yesu alikuwa akiyafanya.
And if you can see that and understand that, how Jesus lives and cares for people, you'll come to understand God.
Na kama utaweza kutazama jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiishi, alivyokuwa akiwahudumia watu, basi hapo utaweza kumwelewa hata Mungu ni nani.
But that will only happen if somebody's in the Word of God every day.
Na hilo ni jambo ambalo litatokea kwa kila mmoja kwa kuyasoma maneno ya Mungu kila siku.
And I'll be honest, I have trouble with new Christians that want to see change in their life, but they won't make the effort in God's Word.
Nimewahi kuona watu wengi ambao wamebadilisha maisha yao, wamekuja kwa Yesu, lakini hawaonyeshi juhudi katika kulisoma neno la Mungu.
And I explain this book is, it's not just any book like the others on the shelf in your house.
Na nimeweza kuwa nikiwaeleza pia kitabu hiki cha Biblia ni kitabu ambacho hakiwezi kufananishwa na vitabu vingine vyovyote kwenye lile kabati lako la vitabu kule nyumbani kwako.
You have other books that have recipes, you have books with stories, you have books with biographies.
Unavyo vitabu vingi kule nyumbani kwako, vitabu vingine vya historia za watu vinataja mambo mengi.
But this book
Lakini kitabu
is different.
hiki ni cha tofauti.
Think about what Jesus said of this book.
Hebu fikiria Yesu alisema nini kuhusu kitabu hiki.
This book is life.
Kitabu hiki ni uzima.
This book is alive.
Kitabu hiki ni hai,
It is written by the Spirit of God.
kimeandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It has the power to change your life.
Kina nguvu ya kuweza kubadilisha maisha yako.
And God's promise is that if you will give yourself to meet God in this book, He will do the work.
Na Mungu aliahidi yeye mwenyewe, kama utaweza kusoma kitabu hiki na kufanya yale yanayotakiwa, basi wewe utaweza kumuona Mungu.
And for any new Christian who says, I don't have time,
Na kwa Mkristo yeyote ambaye bado ameokoka, ambaye anasema kwamba mimi sina muda
I wake up at 7 o'clock and I have to be to work by 7:30.
na ninaamka saa 1 usiku na ninasoma neno la Mungu mpaka saa 7:30, saa 1:30 asubuhi.
Whenever I wake up, the baby needs to be fed and the children need to be off to school.
Na ninapoamka asubuhi mimi natakiwa niwaandae watoto ili kwamba waweze kwenda shule.
I have to get real, real practical with that situation.
Lazima nifanye mazoezi juu ya swala hilo kwamba naamka mapema saa 1 ili kuandaa watoto kwenda shule.
You need to find some different way of making your schedule with time for God's Word.
Lazima ujifunze namna ya kupanga ratiba pia ya kusoma neno la Mungu.
I know a brother, a guy, a man my age.
Ninamjua mtu mmoja ambaye ni wa rika langu.
Years ago, he said, God, I fall asleep if I try to get up and read in the morning.
Yeye anamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi huwa ninasikia sana usingizi ninapojaribu kusoma ile asubuhi.
If I try to read my Bible at the end of the day, I fall asleep.
Ninapojaribu kusoma Biblia yangu lakini najikuta mwisho wake nimesinzia.
But if there's a good time, Lord, that you will meet with me, I am I am available to do anything to spend time with you.
Lakini sasa ninahitaji Mungu kwamba uweze kunibadilisha. Mimi niko tayari, nahitaji unifanye na unipe muda niweze kuwa na nafasi ya kuwa ninasoma Biblia.
What do you think God did for him?
Unafikiria Mungu alifanya nini kwa mtu huyu?
God, for years now, God has woken him up about 2 a.m., 2 in the morning.
Na Mungu alichokifanya, ameweza kufanya maajabu kwamba yeye anaamka saa 8.
God wakes him up, and when his feet hit the floor, he is alert and has energy to spend an hour or more with God, with a silent house and no interruptions.
Wakati anapoamka muda huo, anapiga magoti yake hapo chini sakafuni, na akishapiga tu magoti anajikuta mwili unapata nguvu na nyumba imekuwa imetulia, kuna ukimya, basi anakuwa na muda mwingi sana wa kuweza kusoma neno la Mungu.
I couldn't do that, and I don't think you could do that.
Anasema mimi mwenyewe nisingeweza kufanya hivyo, lakini nafikiria labda nyie mnaweza mkafanya hivyo.
But that was God's solution for him because he was willing to spend time with God.
Na hilo lilikuwa ndio jibu la Mungu, kwa sababu mtu huyu alikuwa ana shauku ya kutaka msaada wa Mungu ili aweze kuwa anasoma Biblia.
Several years ago, I had had a habit of getting up at a time in the morning that I thought was early enough.
Na muda uliopita nilikuwa natamani kuwa na muda wa kuwa naamka asubuhi, lakini nilikuja kugundua kwamba inawezekana siwezi kwa sababu ya ni mida ya asubuhi, bado mwili unahitaji kupumzika.
But I came to a point in my life and I said, God, I want to know you more.
Lakini nilikuwa siwezi kufanya hivyo katika maisha yangu, ila nikasema kwamba Mungu, nahitaji kukujua zaidi.
And you know what God said to me?
Na unajua Mungu aliniambia kitu gani?
He said, my schedule is available earlier.
Anasema kwamba ratiba yangu mimi huwa inapatikana vizuri mapema asubuhi.
My office is open for you if you can come earlier.
Anasema kwamba ofisi yangu inakuwa imefunguliwa asubuhi, iko tayari kukusaidia kama ukija asubuhi ndani ya ofisi yangu.
And I thought of my friend and I said, okay, Lord, if you will, it's up to you to wake me up earlier.
Sasa baada ya kusikiliza Mungu ananiambia hivyo, kwanza nikafikiria yule rafiki yangu ambaye aliamua kuwa anaamka saa 8 usiku. Mwisho nikasema sawa, basi Mungu, ni kazi yako wewe kuna niamsha mimi mapema.
And with no reminder on my phone or anything else, for probably 2 years now, God has been waking me up just about 30 minutes earlier.
Sasa bila mimi kuwa na kitu kingine chochote cha kuniamsha, labda kuweka alamu wala nini, kwa muda wa miaka 2 sasa, Mungu huniamsha nusu saa kabla ya muda ambao natakiwa kuamka kusoma Biblia.
Now I'm wondering how much earlier his office is open.
Na ninashangaa hivi ni mapema kiasi gani ofisi ya Mungu inakuwa imefunguliwa, sababu mimi ninapoamka nakuta tayari ofisi ya Mungu imeshafunguliwa.
But this Word of God is where you will learn to know God in all his fullness.
Nasema kitabu hiki cha Mungu ndio kitabu pekee ambacho kitakusaidia kujifunza jinsi gani Mungu anavyotumika
And in discipling Christians, young Christians or older Christians, in discipling them, you will not see progress until they are committed in this Word to learn God's ways.
katika kuwafanya watu wawe Wakristo, katika ile kazi ya kuwafanya kuwa wanafunzi. Hawataweza kuelewa na hawataweza kupata mafanikio kama hawatatoa muda wao mwingi katika kusoma maandiko ya Mungu.
I don't know if you've read much in Exodus.
Sijui kama umesoma sana katika kitabu cha Kutoka.
If you have, you've probably come to Exodus, I think Exodus 32, 33, somewhere in there.
Na katika kitabu kile cha Kutoka ninafikiria labda ni sura 32 au 33.
Moses had been leading the children of Israel since the miracle at the Red Sea.
Na Musa amekuwa akiwaongoza wana wa Israeli tangu ule muujiza ulio.
Said to God, Show me your ways.
Na Musa alimwambia Mungu, nionyeshe njia.
And then he said, God, show me your glory.
Tena akamwambia Mungu, hebu nionyeshe utukufu wako.
And that's where we are. We can get to know God's ways in this book.
Na hapa ndipo na sisi tulipo, tunaweza tukazijua njia za Mungu kwa kupitia kitabu hiki.
And as we serve him, as we obey him,
Na kadri tunavyomtumikia na kumtii,
we get to see more and more and more of him in all his glory.
na tunaweza tukajikuta sasa tunamtambua zaidi na zaidi na zaidi ya utukufu wake ulivyo.
We'll see him work in our lives.
Tutamuona yeye akitumika katika maisha yetu,
We'll see him at work maturing those that we're bringing along to know him as well.
na tutazidi kuona jinsi ambavyo yeye anaweza akatuvuta ili tuweze kumuelewa zaidi.
And we'll see his glory in the miracle of his transforming people into the likeness of his Son, Lord Jesus.
Na tutaona ule utukufu wake jinsi gani anavyowabadilisha watu kutoka katika maisha ya zamani na kuwaelekeza katika mwanga wa kumwelekea yeye Mungu.
Amen. I think we're going to stop there.
Amen. Ya, nafikiria labda tusimame kwanza hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi ya nguvu kwa ajili ya mwalimu. Nami ninaamini kwamba tumeelewa vizuri. Sijui kama